Kumekuwa pia na wito na kuna wale wanasema kwamba hao private security guards wanafaa pia kuwa armed. Wapewe silaha pia, maanake unakuta kwamba yuko pale na yuko na rungu, yuko na filimbi tu na analinda shilingi milioni ama mabilioni ya pesa. Akija mwizi labda hajui jinsi ya kujilinda. Hebu zungumzia swala hilo kwa ufupi pia.
Nafikiri Dora, ni lazima tukubaliane ya kwamba tuko na private security na katika taifa la Kenya it's a big industry. Why is that so? Nitakueleza kwamba tuko na private security industry kwa sababu serikali yenyewe imeshindwa kudhibiti hali ya usalama katika taifa. Kivipi? Utauliza. Maafisa wa polisi ambao tunao hawatoshi. Enda mataifa mengine ya magharibi kule Marekani, Uingereza, utapata kwamba kila baada ya dakika 2 utamwona afisa wa polisi ameshika doria pale barabarani. Hawahitaji mabawabu katika manyumba yao ambapo wanaishi. Manake most of those places unaenda unapata mtu anaitwa janitor. Hawana security guard. Manake hali ya kiusalama kule imedhibitiwa. Lakini hapa kwetu Kenya, mchango mkubwa ya kwamba lazima tuwe na hizi kampuni za kibinafsi za kusimamia usalama ni kwa sababu serikali haina maafisa wa polisi tosha wa kuweza kudhibiti hali ya usalama. Na hilo ni jambo ambalo lazima tukubali na tulipokee na tutafute mbinu mwafaka ya kukabiliana nalo. Na jambo ambalo anazungumzia na kusema ya kwamba tumeweka kiwango fulani kwamba Nairobi 30,000, tukienda Eldoret itakuwa hivi. Kiungo muhimu ya kuhakikisha kwamba hawa mabawabu wanaweza lipwa inavyofaa ni yule customer. Je, ni customers wangapi? Manake amezungumzia mabenki, amezungumzia mahospitali, na kweli hizi ni biashara ambazo zinatengeneza mabilioni ya pesa. Safaricom kadhalika, kuna mabawabu pale zinatengeneza mabilioni ya pesa. Lakini kumbuka hawa ni wafanyi biashara. Manake mimi nikiwa CEO niko na answerable to the board, na nitaeleza board tutakata costs. Mara nyingi hao kata costs wapi? Kwa security. Hawaangalii kwamba security ni kiungo muhimu cha utendaji ama kufanya biashara, na hapa ndipo changamoto zipo. Kwa hivyo tunaweza sema tu kwa mdomo ya kwamba tuwalipe hao. Ikiwa mimi ukija kwangu niambie nataka kumlipa, utanilipa 50,000 ili niweze kumlipa bawabu kiwango ambacho tumeelezwa na serikali kinatosha kumstiri maisha. Mimi nikwambie mimi hizo hela sina, tutafanyaje? Tofauti na serikali ambayo tunaweza kwenda na kusema hawa mabawabu ambao wako katika Supreme Court ni lazima walipo kiwango fulani. Serikali itaenda katika exchequer iangalie na iseme haya, tutatengeneza bajeti ya kuwezesha sisi kulipa. Kwa hivyo ni lazima tuwe na ule ukubaliano, uwiano baina ya hawa maafisa wa tuseme ile halmashauri ambayo inaongozwa na Bwana Fazul, tuwe na ile union ambayo inasimamia hawa mabawabu, na hali kadhalika tumuingize ndani yule ambaye tunamuita customer, manake yeye ndio mtu wa muhimu kabisa katika, manake at the bottom line yeye atakuja kubali kulipa zile hela ama atakataa moja kwa moja, na hii ndio italeta sasa msukumo mkubwa. Lakini wote kwa kauli moja tunakubaliana ya kwamba lazima maslahi ya bawabu yaangaliwe.